Ukistaajabu ya Musa utayaona ya Firauni. Ni kipi hiki ambacho najaribu kukizungumza? Kumewaka serikalini. Giza imetanda humu nchini baada ya waziri wa Rais William Ruto kugeuka na kukosa kuaminika ni kipi ambacho anafikiria katika akili yake. Sasa kabla nikueleze kwa undani, kuna waziri ambaye alikuwa ameonekana kuikosoa serikali ambayo anayoihudumia, na wabunge wameanza kujitokeza kumuomba akaweze kujiuzulu. Sasa amejitokeza na kutishia kwamba wajaribu kumng'oa mamlakani watakiona. Kabla niendelee kwa undani, nashukuru wale ambao ni subscribers katika channel hii. Huyu Mungu ambaye anabariki wengine azidi kuwafungulia milango ya mibaraka kila wakati. Niko na ombi moja kabla niendelee, kwa unyenyekevu tu na heshima kubwa. Ikiwa unatazama lakini hauja subscribe katika mtandao wetu wa Omokenya TV, kuna kidude hapa chini kimeandikwa subscribe. Bonyeza hicho kidude ili kuwa subscribed, na kando yake kuna kengele, bonyeza kengele, na nia ya kubonyeza kengele ni kupata kanda zote mpya pindi tu tunapoziweka katika mtandao huu wa Omokenya TV. Utakuwa unapokezwa notification ya kukufahamisha kwamba Omokenya TV tumeweka kanda mpya ya kutazama. Please usisahau kutupea a like, ukipenda a thumbs up, na sambaza hii kanda kwa group moja ama mbili tatu katika mtandao wa WhatsApp. Asante, barikiwa kwa kutii ombi langu, na karibu nikufahamishe kwa akina. Waziri wa utumishi wa umma Justin Muturi siku ya Jumapili, ilikuwa tarehe 12 mwezi huu wa kwanza mwaka huu 2025, aliweza kujitokeza na kulaumu serikali ya Kenya Kwanza ambayo anayoihudumia kama waziri kuhusiana na swala nzima la utekaji nyara humu nchini. Sasa leo amenguruma. Ni kipi hiki ambacho amesema? Kulingana na gazeti la The Star limeweza kuchapisha habari. Ikumbukwe kwamba Justin Muturi alienda katika makao makuu ama afisi za makao makuu ya DCI ili kurekodi statement kuhusiana na mtoto wake ambaye alidaiwa kutekwa nyara mwaka jana. Tusome ni kipi hiki ambacho amesema. Katika gazeti hili la The Star limeweza kuchapisha na kusema ya kwamba "Bring it on. Ai. Cabinet Secretary Muturi says on ouster threats." Yaani amesema leta mswada huo wa kuning'atua mamlakani tuonane. Muturi amezungumza baada ya vitisho kuchacha kutoka kwa wabunge ambao wako serikalini. Aliendelea kusema ya kwamba, nataka kuyanukuu matamshi yake vile aliweza kuyazungumza yeye mwenyewe. Akasema ya kwamba "I will just say bring it on." Takuwa na tafsiri baadaye. "At my age, I'm not the kind of a person to respond to some of the statements. Some of it is perfunctory statements made by fairly inexperienced politicians. Okay. They are not worthy my response. If anybody thinks that I don't know what I'm doing, then they are up for a rude shock." Na sasa yeye amesema ya kwamba kama wanataka kumng'atua mamlakani, walete mswada huo katika bunge la kitaifa, wajaribu kumng'atua mamlakani. Vile wabunge wameonekana wakizungumza, yeye amesema hana nafasi ya kujibu ama kujibishana na baadhi ya wabunge. Ikumbukwe kuwa siku ya Jumatatu mbunge wa eneo bunge wakilishi la Eldas Marianne Kitany aliweza kusema ya kwamba atafikisha mswada katika bunge la kitaifa Ili kumwondoa afisini Justin Muturi kwa ukosefu wa kuamini serikali ambayo anayoihudumia. Na siku ya Jumanne tarehe 14 Januari, mbunge wa eneo bunge wakilishi la Mugirango Kusini kule Kisii, Silvanus Osoro, na haya aliweza kusema ya kwamba pindi tu watakaporejea na vikao bungeni atamuondoa ama Muturi yeye mwenyewe ajiuzulu. Now, I want to put this into perspective. Hii inamaanisha nini? Justin Muturi ako tayari kwa lolote lile ambalo limepangwa. Sio yule mtu ambaye unatishia kwamba jiuzulu, usipojiuzulu tutakutoa kupitia mswada katika bunge la kitaifa. Lakini vile anazungumza inamaanisha ya kwamba yeye anaelewa swala nzima, kwa sababu ikumbuke kuwa alikuwa mbunge, alikuwa spika katika bunge la kitaifa, anaelewa sheria, katiba. Sasa yeye anasubiri tu aone kama anaenda kung'olewa kupitia mswada ama anaenda kufukuzwa kazini na Rais William Ruto yeye mwenyewe aseme ya kwamba imetosha, sasa simtaki kumwona waziri wa utumishi wa umma katika serikali ya Kenya Kwanza. Matamshi ya Muturi point number 2 yanamaanisha nini? Muturi sahau hata jiondoa kwa kujiuzulu. Forget about it. Wakati anasema yeye hana nafasi ya kujibu wala ambao wanamuomba ajiuzulu, inamaanisha anaelewa ni kipi ambacho anafanya. Hawezi kaa chini na kuandika barua ya kusema ya kwamba yeye amechoka na serikali ya Kenya Kwanza, ndio aridhiki vile inaendeshwa kwa sababu ama kulingana na matamshi yale ambayo aliyoyatoa siku ya Jumapili kuhusiana na madai ya utekaji nyara. Lakini hawezi sema sasa nimejiondoa. Vile anazungumza, anasubiri tu aone what they are going to do against him. Hawezi jiondoa vile wengi wanatarajia kwamba ataenda akae chini aandike barua. Forget about it. Do you know why? Unajua siasa, politics is all about interest. Hakuna yule ambaye anaingia kwa siasa pasipojua ni kipi ambacho anakitafuta. Sasa yeye huenda nadai aongoje tu awe fired ama awe impeached ili apate umaarufu wa kisiasa. Ikumbuke kuwa aliyekuwa naibu rais Rigathi Gachagua hakuwa anapendwa sana haswa katika eneo la Mlima Kenya, lakini wakati aling'atuliwa mamlakani, vigelegele hapa na pale wanamshangilia kwa sababu aliweza kustick na kusema ya kwamba msijaribu ni kugusa ama ni kuguza mlima. Walipojaribu, kizungumkuti cha kisiasa kikaonekana katika eneo lile la Mlima Kenya. Ndio maana umeona anaheshimika pakubwa katika eneo lile, na amesema ya kwamba mwezi huu anaenda kutoa direction ya kisiasa na atazindua chama chake cha kisiasa, gari ambalo litakuwa linabeba wengi ikifika 2027, wakati kutakuwa na maandalizi ya uchaguzi mkuu humo nchini. Kwa hivyo Muturi haezi resign, forget about it, kwa sababu anaelewa vile siasa ipo. What do you think kulingana na wewe? Je, unaunga mkono Muturi ajiondoe ama asubiri aondolewe? Utatuandikia kwa sehemu ya maoni hapo chini na tutakuwa tunapitia Moja kwa moja kufikia hapo, mpenzi mtazamaji, ndipo natia kikomo katika uchanganuzi wa masuala ya kisiasa. Ikiwa unatazama kwa mara ya kwanza ama umekuwa ukitazama lakini hauja subscribe katika mtandao wetu wa Omokenya TV, kuna kidude hapo chini kimeandikwa subscribe, bonyeza hicho kidude ili kuwa subscribe. Na kando yake kuna kengele, bonyeza hicho kengele ili kupata kanda zote pindi tu tunapoziweka katika mtandao wa Omokenya TV. Please usisahau kutupea like, ukipenda thumbs up, na sambaza hii kanda kwa group moja ama mbili tatu katika mtandao wa WhatsApp na hata katika mtandao ule mwingine wa Facebook. Tukutane in the next video. Bye bye for now, ladies and gentlemen. Be blessed by our own Supreme Being who lives in heaven.